Tunaanza na taarifa kwamba wakati mmoja Kenya ilikuwa njia ya kupitisha dawa za kulevya kuelekea barani Ulaya, lakini katika miaka karibuni imegeuka na kuingia kwenye orodha ya masoko ya heroin. Utumiaji wa dawa hizo umeongezeka nchini humo kwa kiwango kikubwa, wakati dawa hizo zikiendelea kupitishiwa nchini humo. Nampisha mwenzangu Harrison Kamau kutoka Maryland kutuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Esther Wanjiru alianza kutumia dawa ya heroin wakati akiwa na umri wa miaka 16 ili kupunguza uchungu wa kumpoteza mwanawe. Alianza kwa kuivuta na kisha baadaye akaanza kujichoma sindano ambazo katika siku za karibuni zinapatikana kwa urahisi nchini Kenya.
I'm a heavy junkie.
Wanjiru anasema kuwa anaweza kufanya chochote hata kama ni ukahaba ili apate dawa.
Sex workers mean person ready to do everything so that I can get what I want.
Mimi ni kahaba, ikiwa na maana kwamba naweza kufanya chochote ili nipate ninachohitaji.
Wakati mmoja heroin ilipelekwa Ulaya kupitia mataifa ya Balkan ikitokea Afghanistan na kisha Mashariki ya Kati hadi kwenye miji mikuu ya Magharibi. Hata hivyo, mapigano ya Syria, ulinzi mkali kwenye mipaka pamoja na ongezeko kubwa la wakimbizi waliokuwa wakiomba hifadhi barani Ulaya zilipelekea walanguzi wa dawa kubadili mbinu. Wengi walianza kusafirisha dawa kupitia baharini. Heroin iliwekwa kwenye meli na kusafirishwa kwenye bahari Hindi hadi kwenye ufukwe wa mashariki mwa Afrika ikielekezwa Ulaya. Mombasa katika miaka ya karibuni imekuwa bandari muhimu kwenye biashara hiyo. Ufisadi kwenye bandari hiyo umewawezesha walanguzi kushusha sehemu ya dawa hizo.
I can assure you the number is growing because now of also the situation of COVID.
Nasema kwa uhakika kuwa idadi ya watumiaji wa dawa imeongezeka hasa kwenye mazingira haya ya janga la COVID-19.
Yeah, this depression, people are kind of confused from the beginning when COVID came.
Watu wengi wanapitia hali ngumu kimawazo tangu kuzuka kwa janga hili. Watu wengi wamepoteza ajira, wakati baadhi wakigeukia unywaji pombe pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya.
People started with alcohol, people lost jobs. So all that, when you put it together, you find the long results is getting themselves into drugs.
Serikali ya Kenya inapanua programu ya kutoa dawa aina ya methadone inayosaidia watu walioacha kutumia dawa za kulevya kurejea kwenye hali ya kawaida. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia tatizo la dawa za kulevya linasema kuwa kuna karibu kliniki 10 ambapo takriban watu 7,000 waliokuwa wakitumia dawa za kulevya wanapata msaada.
It has improved my life very much because now I have a very good relationship with my family.
Maisha yangu yamebadilika sana kwa kuwa sasa nina uhusiano mwema na familia yangu.
I can manage my money, the small that I get.
Sasa naweza kutumia fedha zangu vizuri.
I'm clean, I'm healthy.
Mimi ni msafi na mwenye afya, na kwa kweli maisha yangu yamebadilika.
Yeah, it has really changed my life.
Kenya ilibuni kikosi cha kulinda bahari mwaka wa 2018 kuongeza uangalizi wa makontena huku ikijiunga kwenye programu inaongozwa na polisi wa kimataifa wa Interpol wanaokabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nairobi. Ukamataji wa dawa aina ya heroin pamoja na morphine barani Afrika umeongezeka maradufu kati ya mwaka wa 2002 na 2018, mwingi ukifanyika kwenye eneo la Afrika Mashariki kwa mujibu wa shirika la UNODC. Licha hatua hizo, watumiaji wa dawa za kulevya kama Wanjiru pamoja na wengine wanaopitia hali ngumu wanaendelea kupata dawa hizo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.